Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Huo mfumo tumeuita Zoazoa Business Community, ZBC.
Mm.
Okay.
Zoazoa Business Community ni mfumo wa kifanya biashara kwenye jamii ambao unaweza kumwezesha mtu yoyote kuwa mfanya biashara hata kama hajui kufanya biashara.
Bana.
Huo mfumo utakuwa unamwezesha mtu kufanya biashara hata kama anafanya kazi zake zingine. Kwa mfano, wewe unafanya kazi Top TV, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini mfumo huo utakuwezesha wewe kuwa mfanya biashara, lakini ni mfanyakazi wa Top TV. Na muda wako hautachukuliwa.
Utabaki vile vile.
Utaendelea vile vile, utaendelea kurusha Top Morning Power, utaendelea kuandaa habari, utaendelea kufanya kila kitu, lakini huku kuna biashara nyingine unaifanya kwenye background.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekuwa nakijenga kwa miaka hiyo 4 5 iliyopita.
Okay.
Mm.
Na sasa hivi kimefikia mahala ambapo sasa tunataka kukiweka. Leo hatukilaunch, ila nimekizungumzia tu kidogo kwa sababu ya hichi ambacho nataka kukisema.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ili huo mfumo ufanye kazi unahitaji wadau. Na wadau namba moja wa kuweza kufanya kazi ni mawakala.
Mm.
Wadau namba moja wa kuweza kufanya kazi nao ni mawakala. Mfumo huo utakusanya kila aina ya biashara iliyopo katika nchi au nje ya nchi. Itaweza kuingia humo na kufanya kazi, lakini ikifanya kazi na mawakala.
Okay.
Sasa sisi, mimi kama CEO na mke wangu Dr.
Mm.
Elizabeth,
Mm.
lazima tuwe na kitu cha kuanzia kwenye huo mfumo.
Mm.
Kitu gani cha kuanzia? Tunaanza na tulicho nacho. Musa wakati wanakwenda kuvuka bahari ya Shamu, ambapo wanakuwa naona haiwezekani, wanatakiwa wavuke lakini haiwezekani. Alipoongea na Mungu, Mungu alimuuliza una nini mkononi? Akamwambia nina fimbo. Akamwelekeza kwenye hiyo fimbo. Kwa sasa na sisi pia tunatakiwa tuangalie tuna nini mkononi. Hatutakiwi kusubiri Mungu atuambie atuulize kuna nini mkononi. Tunajua tulicho nacho mkononi. Tulicho nacho sisi mkononi ni Zoazoa product, Grace product. Kwa sasa tunaichukua ile Grace product, Zoazoa product, zile bidhaa za Grace, Zoazoa products zile tunazileta kwamba hichi ndio kitu cha kwanza tunacho mkononi. Tunaweka kwenye board, yani tunakipandisha kwenye huo mfumo kianze kufanya kazi. Kwa hivi ninavyoongea, Zoazoa imeshapandishwa kwenye huo mfumo kuanza kufanya kazi. Japokuwa kesho kutwa kutakuwa na makampuni mengine mengi utaweza kufanya, yani vitu vingi utaweza kuvifanya kupitia huo mfumo, lakini kwa sasa hivi tunaongelea Zoazoa kwanza.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.